For the public consumption. Gentleman is here.
Lilikuwa ni suala la muda na muda ndio huo. Andrew Rome Young siku jana March 19 huko nchini Marekani amepewa hadhi ya nyota ya Hollywood Walk of Fame akiwa na umri wa miaka 59, huku akiwa na umri wa miaka 39 kwenye game la kimuziki tangu aanze kujihusisha miaka ya 1985, huku akianza maisha yake ya kimuziki kupitia makundi mbalimbali kama World Class Wrecking Crew, NWA, West Coast G-Funk na mengine. Na video hizi unazoziona hapa ni matukio mbalimbali ambayo yalichukua nafasi siku ya jana, kipindi ambacho alipewa heshima hii. Heshima hii ambayo amepatiwa Dr. Dre ni kutokana na kuchagiza pakubwa sana maendeleo ya muziki wa hip hop tangu miaka ya 90 mpaka sasa, kushiriki kwa kutoa hits mbalimbali za wasanii wa rap na wasanii kutokea kwenye jam mbalimbali za kimuziki, licha kuwa tangu mwanzo watu walisema kwamba imemchukua muda sana kuweza kupewa hadhi, kwani tangu zamani alipaswa kupewa heshima hii kubwa kwenye game la kimuziki kwa state. Hapo unamwona hapo ni Dr. Dre akiwa amesindikizwa na watu wake wa karibu tangu zamani sana, Eminem, 50 Cent pamoja na Uncle Snoop, na hii ndio familia yake ya kimuziki ambayo since way back kwa namna moja ama nyingine kila mmoja ameweza kumpush mwenzake kuwa na mafanikio makubwa, yeye akiwa kama producer na pia rapper, lakini kupitia Death Row Records, record label ya kimuziki ya tangu zamani ambayo Uncle Snoop alikuwa chini ya record label na kwa sasa ndio owner, lakini pia Shell Records, record label ya Eminem ambayo ilikuwa ni partner na Aftermath, record label ya kimuziki ya Dr. Dre, lakini pia so hivyo 50 Cent unamwona hapo anakaa katikati ya watatu hawa kama msanii ambaye alianza maisha yake ya kimuziki kwa chini ya Eminem, Sharp Records, lakini pia Aftermath ya Dr. Dre. So ilikuwa ni lazima kwa watu hawa kuweza kumpa push kwenye siku yake hii muhimu Dr. Dre. So Dr. Dre anakuwa ni mtu wa 2775 kuweza kupewa nyota hii ya Hollywood Walk of Fame, na anajumuika na wasanii wachache kutokea kwenye game ya rap ambao wamekwisha kuheshimishwa kama hivi, akiwemo Ice Cube, Tupac, Snoop Dogg na wengine. Na hii imekuwa ni taarifa njema sana kwa mashabiki wa muziki wa rap kwa stage na ulimwenguni ambao wamekuwa wakimkubali Dr. Dre hasa kwa uwezo wake upande wa rap, lakini pia uwezo wake wa kuproduce ngoma za hip hop ambazo mpaka hii leo ni classic. Hii hapa ni SnS Management Man.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.